Kuitwa na Mungu. Kwa hivyo hakuna pia mtu awaye yote anayeweza kujua siku ya kuondoka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la pili. Lakini kunalo jambo la tatu ambalo ni la muhimu, Mungu ameliwacha kwako na ameliwacha pia kwangu, kuweza kujiamulia maisha ambayo utaishi. Kuzaliwa ndio ulizaliwa, kuenda utaenda. Siku ya kwenda haujui, siku ya kuzaliwa haujui, hiyo iko mikononi mwa Mungu. Lakini jinsi utakavyoweza kuishi, Mungu ameiwacha katika mikononi mwako uweze kujiamulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umefaa kujiamulia sawasawa, maana watu wengine wameamua sawasawa, watu wengine hawajaamua sawasawa. Na ukitaka kujua kama umeamua sawasawa, unaangalia matendo ambayo uko nayo, vile unavyotembea, vile unavyotenda, vile unavyoishi, vile unavyofanya, hiyo inaonyesha umeamua namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko ambayo tumesoma, Biblia imesema katika Yohana 3 mstari wa 17 ya kwamba Mungu alimtuma mwana aje duniani, na alipomtuma duniani hakumtuma ili ahukumu ulimwengu, hapana, lakini alimtuma ili ulimwengu wote uokolewe katika yeye, akiwemo mimi pamoja na wewe, tukapate kuokolewa na yeye, ili kwamba kusikawe na hata mmoja atakayeweza kupotea.
Yes. Amen. Amen.
Mapenzi ya Mungu ni kwamba sisi sote tulio hai na wote ambao wamekwisha kulala kama bishop wetu Caleb, wote siku ya mwisho tukusanyike mbele za Bwana katika uzima wa milele.
Amen. Amen.
Lakini sasa anataka kila mmoja akaweze kujiamulia katika njia ya kwenda mbinguni. Sio Yesu anayekuamulia, ni wewe mwenyewe unayejiamulia, ni wewe mwenyewe unayechukua hatua ya kusema nitayaishi maisha gani, ni maisha gani nitakayoyakana, siyapendi, sitaki yasongee karibu na mimi, ninataka kuchukua hatua hii ili nikaenende kwenye uzima wa milele.
Ndio. Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 18 Biblia inasema ya kwamba wale wote ambao wamemwamini watauona uzima wa milele, lakini wasioamini jina la mwana pekee wa Mungu, hao wamekwisha kuhukumiwa.
Amen. Amen.
Nataka ujue siku ya leo, kama tumeketi hapa, ile hatua ambayo umeichukua ndiyo itakuongoza.
Amen.
Kama umemwamini Yesu Kristo, kuamini ni kumaanisha kwamba, yani kuamini ni kumaanisha kwamba nimechukua mawazo yangu nimetumbukiza ndani ya Yesu.
Yes.
Nimechukua mwili wangu nimetumbukiza ndani ya Yesu.
Ndio.
Nimechukua kazi zangu nimetumbukiza ndani ya Yesu.
Yes.
Kwa hivyo lile atakalolisema ndilo nitakalolifanya.
Amen.
Biblia inasema kwamba wasiomwamini yeye wamekwisha kuhukumiwa. Wapendwa, tunaishi duniani, mkiona tukisema tumeokoka, kuna baadhi ya maneno tumeyakataa makusudi. Ni maneno mazuri ya kupendeza maisha haya, lakini imebidi tuyakatae makusudi.
Yes.
Hata wengine tukiona wanayatenda tunawahurumia, tunasema heri wangelijua, wangeliwachana na hayo na wakamchagua Yesu Kristo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona wamama wako nyumbani mwa Bwana wameamua kuacha mambo mengine wakamchagua Yesu.
Ndio. Yes.
Ukiona wazee wametulia ndani ya nyumba ya Bwana wamewachana na mambo mengine wakamchagua Yesu.
Ndio.
Maana kuna wakati unakuja hukumu itasimama, lakini wale waliomwamini pekee mwana wa pekee wa Mungu wanamekwisha kutanguziwa, wana uzima wa milele.
Amen. Amen.
Wana uzima wa milele.
Amen.
Lakini wale ambao hawajamwamini ama wameamini